Na mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea taarifa hii tena kwa mara nyingine, lakini ikiwa tofauti kidogo kwa namna ambavyo Bwana Amani Kamguna Simba Yao amefariki dunia na simanzi zikitajwa kutawala, mama Jones na huzuni hususan kwa TRA, mamlaka ya mapato Tanzania, ambayo imekuwa na shughuli kubwa ya ukusanyaji wa mapato Tanzania na kulifanya taifa kupata mafanikio ya haraka zaidi, hususan mara hii ikiwa imevuka lengo. Lakini kitu ambacho tumekileta hapa ama kukizungumza ni namna ambavyo watu wanaanza kufikiria kwamba shambulio hili limekatisha umri wa kijana mdogo sana, Bwana Amani, ambaye ukimwangalia anaonekana bado alikuwa ni kijana mchapakazi, mzalendo na alitakiwa kuendelea kuishi zaidi, lakini umauti ukamkuta akiwa katika matibabu hospitalini mara baada ya vuta ni kuvute hapo jana ambayo ilijitokeza kwa shambulio ambalo lilifanyika na kuacha sintofahamu kwa watu wengi kujua kwamba mbona sasa watu wanajichukulia sheria mkononi katika matukio kama haya. Inaonekana maanake ni wazi alipigwa sehemu mbaya zaidi za mwili wake, inasadikika hivyo kwa sababu kikawaida mpaka mtu anafariki dunia manake sio kawaida, kipigo chake kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo inaonekana huenda ama inawezekana, manake hizi taarifa madaktari ndio wanaweza wakazungumza, kwa sisi huwa tunasema inasadikika ama huenda pengine, manake alipigwa sehemu mbaya zaidi labda na hao ambao walimpiga ama kumshambulia, na ndio maana sasa mpaka amepoteza maisha na kuacha simanzi kubwa na majonzi ambayo kila mtu anaona kabisa hakika tukio hili ni tukio baya zaidi na linapaswa kupingwa vikali, kukatisha maisha ya kijana kama huyu, na wengine wako mahospitalini ama wako hospitalini wakiendelea na matibabu. Kwa hiyo tuwaombee wapone kwa haraka, warejee katika shughuli zao. Lakini hiki kitu kimeacha simanzi kubwa kwamba tunapoelekea si pazuri sana kama watu watajichukulia sheria mkononi. Ni vizuri watu wakafuata sheria mkononi. Wakifuata sheria mkononi, basi masuala kama haya ya kuuana kwa kiasi hiki ama mauaji ya namna hii kwa watu ambao pengine wasio na hatia yanaweza yakakomeshwa mara moja. Asante. Hii ni Costa TV. Endelea kusubscribe channel yako kwa habari mbalimbali za uhakika ambazo utakuwa ukiendelea kuzipata hapa. Ndio. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.